Moja ya show ambayo leo imefanya vizuri sana ni hapa ni Abby Chams ambaye amefanya performance nzuri. Mimi nataka nimpe hongera zake bwana. Mimi mara nyingi sana show zako naishia kuziangalia kwenye simu tu ndugu yangu. Leo nimeona live, hongera sana.
Asante.
Show kali sana.
Asante sana.
Nataka nielewe maandalizi ya show hii kwa sababu stage imekuwa kubwa sana, performance ya wasanii ambao walikuwa kwenye NBC leo tunawatarajia kwenye ukubwa, lakini umetuonyesha kwamba wewe pia sasa hivi umekomaa kwenye upande wa show.
Asante. Yeah, maandalizi, mimi huwa ni mtu wa perfection sana, kwa hiyo tulifanya practice za dance. And yeah, we put in a lot of effort, so I'm glad with how things turned out.
Yeah. Nataka kidogo nipe short story kwa sababu mara nyingi sio mtu wa kuapia sana na madansa na nini kwenye show zako. Mara nyingi unaenda unafanya mwenyewe na kutoka. Leo lakini imekuwa tofauti sana.
Yeah.
Why umekuwa leo umesema hapana, ngoja nikaonyesha Watanzania kwamba naweza?
Yeah, I don't know. Unajua, I just felt like, unajua saa zingine ni vizuri kuongeza tu, kila saa unaongeza, hata next time naweza kufanya kitu tofauti ambayo sijawahi kufanya. Kwa hiyo pia as an artist, kama msanii unatakiwa kukua kila siku. Unajua mimi naamini kwamba sio yani ukifika sehemu unakaa tu pale, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kupiga vyombo vyote. Ningetaka kupiga leo piano na gitaa na ngoma na everything, ningepiga zote, lakini nikasema ah, huwaga nafanya violin sana, leo nitafanya tu gitaa na kucheza. Kwa hiyo just changing things around. So yeah.
Unahisi hichi ambacho kimekuja kwako kilikuwa ni kama zawadi au ni bidii ambayo ulikuwa nayo ndani ya speed ya kazi unayoifanya?
Yeah, mimi ningesema ni bidii, lakini pia it's just the grace of God. Unajua mimi ni mtu ambaye naomba sana, lakini huwezi kuomba tu Mungu naomba unibariki unifanyie alafu ufanye chochote. Lazima uweke kazi. Na ni mtu ambaye tangu nilikuwa ni miaka 5 nilianza kujifunza piano, so nimekuwa nikifanya sana, every day learning more muziki, kucheza, kuimba. And I'm someone who puts in a lot of work. Kwa hiyo ningesema ni bidii kufanya kazi, lakini pia God's grace, ni neema tu ya Mungu pia, so I'm grateful.
Nimeanza kufuatilia muda kidogo. Nakumbuka kipindi kile walikuwa wanakuita kama mtoto, njoo bwana tuonyeshe hapa kwenye vipindi vya kina dada vile.
Yeah.
Ulikuwa mdogo sana, still sasa hivi umekuwa. Mimi na wewe tunaonana hapa tunaona yes, huyu ameshakuwa sasa hivi.
Yeah.
Bidii ya ufanyaji wa kazi pia inaonekana. Lakini nataka nifahamu, watu wamekuamini mapema sana. Harmonize kukupa nafasi kufanya collab naye tu ile ya kwanza ilionyesha pia umekuwa.
Kweli. Kweli.
Unahisi nini walianza kukiona kwako mapema? Kwa sababu hilo ulikuwa bado mdogo pia.
Yeah.
Yeah.
I don't know. I think ni kwamba tu mimi ni mtu ambayo siku zote I've always been singing, na ni talanta ambayo Mungu alinipa. Ni tangu nilivyokuwa mdogo, hata wazazi wangu nashukuru Mungu walitambua ile, kwa hiyo wakasema ngoja tumsupport, tumsaidie and all that stuff. Kwa hiyo I think watu wameona tu hiyo that talent. Kwa hiyo nashukuru Mungu, the talent speaks for itself. Sina haja ya kufanya mambo mengi sana, just naacha tu the talent iongee mwenyewe. So namshukuru Mungu, watu wamekuwa wakinisupport, wakinisaidia, so I'm grateful.
Unahisi ile collab yako ambayo umefanya na Harmonize ilikufungulia milango kiasi gani ya muziki?
I think kila nyimbo ambayo inatoka inafungua a certain mlango, unajua. So every release does something. Kwa hiyo na ile pia I did something. So yeah.
Lakini watu wanasema kama ngoma yako na Marioo ndio umekuweka kwenye nafasi kubwa. Yaani South Africa huko ukimzungumzia Abby ni mtu ambaye anafanya mengi makubwa sana. Ile ngoma ambayo umefanya na Marioo ni serious kwamba nao uliona kuna nafasi kubwa ilikuja.
Mimi naona kwamba kila msanii alicheza part yake kwa sababu ni collaboration. Unajua, na kuna nyimbo nyingi ambayo ametoa hazijafika namba 1 kwenye masaa 24 tu. Kwa hiyo I think it's a collaboration that made that song do well. So yeah.
Kwa hiyo unaendelea kufanya mazuri zaidi.
Thank you.
Mungu inatosha. Nataka nikusikie ukisema akinipenda Mungu ina nini? Inatosha. Haya, tuimbe pamoja twende. I don't need nobody. I don't need nobody, no. Akinipenda mimi inatosha Baba, inatosha Baba. Akinipenda mimi, inatosha. Aya, sasa naomba mnisaidie kuimbe. Oh, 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 oh.
Bongo Trendy TV.